Oh, Rogers, tutafutie mtu atuleta Germany. Oh, tutafutie agent tutalipa. Oh, nishapata agent amesema nimpatie 250,000 ataleta Germany. Oh, kuna mtu hapa anasema juu oh, ataleta Germany. Ulisikia wapi? Ukam Germany bila masomo, hujasomea Deutsch, unataka Germany kufanya nini? It's not an English speaking country. This is Germany, you speak Deutsch. So msee asikudanganye and I will explain why. So acheni niwaambie, Germany inanga agents. Mtu asikudanganye, oh, lete pesa fulani alafu nitakuhook up uende Germany ukakae huko ukafanye kazi. Wewe ni muongo, wewe ni mtapeli na pesa yako itakuwa scammed. Germany haina agents. Germany si kama Qatar, Dubai, Saudi, hizo ziko na maagents ili juu lazima watafute watu ndio wafanyisha interview alafu wapate visa. Juu hata nini nilisikia amwendangi embassy, you just apply online and then unatumiwa kakaratasi like you've been approved to go work in Dubai, Saudi, Qatar ama any place huko Gulf unaenda. But in Germany lazima uende embassy na documents zako wewe mwenyewe present, alafu present, ulizwe maswali na ujibu. But hizi zingine ulizwangi anything, ni agent anakuambia lete nini zako, lete ID, lete hii, lete hii, lete hii, and then anakuapplyia. So kuna tofauti. So usikie msee anakuambia sijui ati oh, kuna msee anapeleka watu Germany, kuna msee anapeleka wapi, ni uongo. Ile kitu iko, badala umpatie hiyo pesa, hiyo pesa unampatia ya free, juu hata kupeleka mahali yoyote popote, maybe kama tu ni visa tu ya nini ya visit visa ile tu ya siku mbili tano mwezi moja hiyo, but kufanya kazi haina agent, so lazima nitangaje uchukue. Umeona polisi hapo, nikachanganyikiwa na naongea na simu, so ni must uende embassy mwenyewe present. So ukisikia mtu anakuambia sijui oh nini nini, uongo juu huwezi pata visa. Badala hiyo nini pesa yako umpatie ati sijui oh ni ya agent. Enda soma pale Goethe ama German Institute of Professional Studies, usome Deutsch yako A1, A2, B1, B2 yenye unataka. Ukishasoma upate exam yao ufanye, upate 60%. Ukishapata 60% and then you can apply jobs online ama FSJ. So unaweza come uapply au pair. Niliwaambia au pair siku hizi Wakenya wananyimwa juu mademu wa Kenya walichoma huko. So unaweza apply FSJ ni one year. Ukienda huko uliza maswali kadhaa kadhaa, naenda kufanya nini, ni juu ya nini, unaenda kufanya FSJ, utarudi after how long. So ukienda huko unaambia nataka tu kuenda kujua ile culture blah blah blah, I've been wanting to be hivi na hivi na hivi, so nataka kuenda nikisharudi nifanye nursing and then I'll major into kuchunga watu wazee, kitu kama hiyo. Ukiulizwa kama utarudi, sema utarudi, ndio lazima urudi. Useme tu utarudi, juu kusema utarudi tena ni ngori. So unaenda hapo nini hapo embassy, unauliza tu nini maswali tu kadhaa za ujinga, and then ukishapita pita unaweza come Germany for one year ufanye hiyo kazi ya kuchunga wazee ama watoto. That depend ukiapply uliapply gani, yenye uliapply ndio utapatiwa visa ya one year, you can work and then ukifika huku fanya kazi yako, ukishamaliza you can still extend your visa huku, ama ucheze kama wewe. Kama ucheze kama wewe, unajua si kujipeana, ile unaangalia kama mtu hata mna marry huku and then unakaa huku, una stay huku after umefika umefanya nini yako FSJ yako ya one year, juu unapatanga visa ya one year. So unaulizwa kama hiyo one year, within your one year unaweza rudi nyumbani, waambie yes, wewe urudi nyumbani, hautaki kukaa Germany. Wadanganye tu kitu kama hiyo. So ukishawadanganya hivyo, wanajuanga huyu ataenda alafu atarudi, but wewe unajua haurudi. So wasee wengi wamefanya hivyo, wanakuja And then after hiyo one year imeisha, wanakaakaa, wanatafuta wapenzi, wanaoana huku, wana stay huku. Unapata mtu amekaa huku almost 5 years, eh? Hajaenda nini Kenya because alikuja akapata kamtu akaanza kuzaa, akapata msichana amezaa amezaa amezaa. Nikwambia the more unazaa, the more inakuwa difficult for you to go to travel with your babies, with your husband, juu itakuwa more expensive. So hiyo ndio the easiest way, just go to school and then ukishapo nini, fanya exam yako na Goethe Institute na pass mark ni 60%. Ukishapita, apply hiyo ama au pair. Ukisha apply, kuja, kitu kama hiyo. Ama the only agent mwenye yuko ni mwenye anakuangalia au pair family. That's the only agent you can trust. Like me, niamue I'll be looking for au pair family for people who want to travel to Germany. So nitakuja nikuangalie au pair family, but wewe mwenyewe ukuwa umesoma hiyo Deutsch ukapass, umesoma Deutsch umepass. So I'll be applying au pair family na kuapplyia, ukipata unanilipa and then you continue, wanakuchukua, wanakulipia ndege, insurance and then unakuwa na ndege, unakaa huku tena ni one year hiyo au pair. But si agent direct ati anafanya kila kitu, yeye tu anakuangalia family. Kisha kuangalia family, wewe unakuja una apply, kisha apply unaitwa, unakuja huku, kitu kama hiyo. But mtu anakudanganya sijui ati oh, mi ni agent kuta Germany, ngumu sana, itaifanyika na ni ngumu sana. Hii ni Europe. Europe hainanga hizo story mingi mingi za kama Gulf industry, Gulf countries. So kwa wajanja, kuna conmen in Kenya, wamama wadanganya watu sijui with 250,000 you can get a visa to Germany. Maybe not Germany, utapata visa but Cyprus, Spain, Greece, hizo ndo ziko mingi hizo tu visit visa, and then ujipange mwenyewe ujue venye utacheza. So hakunanga hiyo ati Germany atakuleta, ngumu. Sidanganywe na mtu. So guys, I want to tell you that and I'll see you on the next one. Kindly subscribe, comment. Yeah, see you in the next one.